Habari ya muda huu, karibu katika kipindi chetu kingine leo ambapo tutaenda kujifunza ugonjwa wa homa ya ini. Umewahi kusikia watu wanaumwa hepatitis? Ndio ugonjwa ambao leo tutaenda kujifunza. Hepatitis ni ugonjwa wa homa ya ini ambapo unatokea pale ambapo kunakuwa kuna kuvimba kwa ini ambao tunaita ni liver inflammation, ambao mara nyingi huwa inasababishwa na virusi. Kwa hivyo homa ya ini ni ugonjwa ambao unaathiri ini na utendaji kazi wake wote baada ya ini kupata maambukizi ya virusi. Na hepatitis huwa inasababishwa na virusi, na tunao virusi wa aina tano ambao wanaweza kutusababishia ugonjwa huu wa hepatitis. So tuna hepatitis B, tuna hepatitis A, tuna hepatitis D, C, E. Kwa hivyo kila aina ya hepatitis ndo kirusi chake kinakuwa kinasababisha. Kwa mfano tuna hepatitis B virus ambaye anasababisha hepatitis B, tuna hepatitis C virus ambaye anasababisha hepatitis C, tuna hepatitis D, halikadhalika E pamoja na D. Kwa hivyo ugonjwa huu wa homa ya ini ambao unasababishwa baada ya ini kushambuliwa na virusi huwa linaathiri utendaji kazi wa ini. Unajua ini lina kazi nyingi ikiwemo kuchuja sumu, lakini pia kutengeneza baadhi ya chembe sahani za damu kama zile blood platelets na kazi nyingine muhimu ikiwemo pia kutunza au kuhifadhi sukari. Kwa hivyo ini linapokuwa limepata shambulio la kutokana na virusi, linaanza kupata hitilafu katika utendaji kazi wake wa kazi wa kawaida. Sasa ini likiwa limeathirika linapungua katika hali yake ya utendaji kazi, na ugonjwa huu wa homa ya ini huwa unaambukizika, una uwezo wa kumwambukiza mtu. Yaani wewe kama una ugonjwa wa homa ya ini unaweza ukamwambukiza mtu mwingine. Ugonjwa huu wa homa ya ini ni ugonjwa ambao upo kwa kasi sana nchini, lakini pia nchi nyingine, na hasa hasa kirusi B ndo anasababisha sana huu ugonjwa. So hepatitis B na hepatitis C virus ndo virusi ambao wanasababisha sana huu ugonjwa wa homa ya ini nchini Tanzania. Lakini pia tunasema ugonjwa huu kwa sasa hivi unaenea kwa kasi kubwa sana kutokana na namna yake ya kuenea. Ugonjwa huu unaenea kwa spidi sana kwa sababu unaenea kwa njia rahisi zaidi kuliko ugonjwa mwingine wowote. Ugonjwa huu wa homa ya ini unaenea baada ya mtu ambaye tayari ameathirika na ugonjwa huu wa homa ya ini, maji yake au kitu chochote ambacho kipo kwenye mwili wake ambacho kinahusiana na kimiminika kikigusana na mtu ambaye hana maambukizi, basi mtu huyo anaambukiza. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia, miongoni mwa njia ni pamoja na kissing, kubusu, yale mate yakigusa mtu mwingine anamwambukiza, lakini pia kushiriki tendo la ndoa kupitia kwa njia zile mbegu semen zikiingia kwa mwanamke anaweza akapata, lakini pia huwa kuna maji wanawake huwa wanayatoa, mwanaume ukiyagusa kama na ugonjwa huu wa hepatitis unapata. Lakini pia kuna njia ya damu, ukigusana na damu ya mtu ambaye ana ugonjwa wa hepatitis unapata. Lakini pia mama anaweza akamwambukiza mwanaye wakati wa kujifungua, mtoto akapata naye hepatitis. Lakini pia kubadilishiwa damu ambayo haijafanyiwa uchunguzi au haijakaguliwa vizuri kama ina virusi hawa unaweza ukapata. Lakini kuna kushare baadhi ya vitu, kwa mfano kama miswaki ama taulo ambazo zina maji maji ambayo tayari mgonjwa au mwathirika wa homa ya ini alikuwa nayo na wewe ukaipata. Lakini pia machozi, inaweza ikatokea mtu ana matatizo ya homa ya ini ukawa unamfuta machozi, ukigusa yale machozi yake naye pia unapata homa ya ini. Lakini jasho, mtu ambaye ana homa ya ini anaweza akatoka jasho, umegusana naye maybe kwenye daladala au sehemu yoyote uwanjani mcheza mpira, ukagusa jasho lake kama ana homa ya ini, na yeye pia unapata homa ya ini. Lakini ni miongoni mwa magonjwa ambayo pia yanakuwa transmitted sexually kama nilivyoelezea hapo awali. Kwa hiyo ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa hatari sana kutokana na uhatari wake katika kueneza. Sasa mtu ili apate homa ya ini, mbali na kuwa na maambukizi ya hawa viruses ambao wanasababisha hepatitis B na hepatitis C pamoja na hepatitis nyingine, kunazo tabia nyingine au sababu nyingine ambazo zinaweza zikasababisha ugonjwa huu wa homa ya ini. Na miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na kuwepo kwa autoimmune diseases. Autoimmune diseases ni yale magonjwa ya kinga ya mwili, yaani kinga yako ya mwili inakuwa inajishambulia yenyewe kwa yenyewe.
Hali ambayo inapelekea kwamba kunatokea inflammation au unatokea uvimbe kwenye ini na ini linaanza kudhoofika katika utendaji wake wa kazi, linakuwa limeathirika. Kwa hivyo zile hepatic cells, zile hepatic parenchyma, vile viini vya utendaji kazi wa ini vinajishambulia vyenyewe kwa vyenyewe, hali ambayo inasababisha ini linapata hitilafu au linapata hiyo homa. Lakini sababu nyingine ni matumizi ya pombe ya muda mrefu, chronic alcoholism, inaweza pia ikasababisha mtu akapata matatizo ya hepatitis. Lakini pia tunayo matatizo mengine ambayo yanasababishwa na matumizi ya pombe kwa muda mrefu ambayo yanaathiri ini. Tunazo pia hepatic liver au tunazo pia alcoholic liver diseases. Tuna magonjwa ambayo yanasababisha hitilafu kwenye ini baada ya mtu kuwa anatumia pombe kwa muda mrefu, hasa pombe kali. Lakini sababu nyingine tuna drugs. Kuna baadhi ya madawa ukiyatumia kwa muda mrefu au matumizi holela baadhi ya madawa yanaweza kukusababishia wewe ukapata hepatitis. Mfano dawa kama paracetamol huwa ina side effect kubwa sana kwenye ini. Lakini pia tuna baadhi ya sumu zikiingia mwilini zinaweza zikaleta shida kwenye ini na mwisho wa siku mtu akajikuta ameangukia kupata hepatitis. So hizi zilikuwa ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikafanya wewe ukapata matatizo ya homa ya ini. Lakini pia tunayo maambukizi mengine, ukiachia mbali maambukizi ya virus ambayo tumeona kwa mfano kama hepatitis B virus, hepatitis C virus, tunao pia maambukizi mengine. Kwa mfano wale watu ambao wanaumwa severe malaria au wanapata severe malaria infections, inaweza pia ikaleta shida kwenye maini yao yakapata shida hii ya homa ya ini. So baada ya kuwa tumeziangalia hizi sababu ambazo zinaweza zikaleta hitilafu kwenye ini na ini likajikuta limevimba, limeundergo inflammation, likapata hepatitis, likashindwa kufanya kazi zake vizuri, tunazo aina za hepatitis. Kwa hivyo tuna acute hepatitis, lakini pia tuna chronic hepatitis. Acute hepatitis ni ugonjwa wa homa ya ini ambao wenyewe huwa unatokea papo kwa hapo, unatokea ghafla tu na huwa unakaa kwa muda mfupi na dalili zake huwa zinajitokeza kwa haraka sana. Lakini pia tunayo chronic hepatitis ambayo hii huwa tunaita ni homa ya ini ambayo ni sugu, ambayo hii yenyewe huwa inakaa kwa muda mrefu zaidi na dalili zake huwa zinakuwa ni za taratibu taratibu. Hii ni ile ambayo huwa inadumu kwa muda hata wa miezi 6 na kuendelea. So kwa wagonjwa hawa wote ambao watakuwa either na acute au chronic hepatitis huwa wana dalili ambazo wanazionesha, na dalili hizo ni pamoja na mtu kuwa anapata homa, lakini maumivu makali ya tumbo, ambao maumivu hayo ya tumbo huwa yanakuwa kwenye upande wa kulia wa juu wa tumbo, kwenye right upper quadrant ndo huwa maumivu haya yanatokea, sehemu ambako ni mkabala na ini lilipo. So kutokana na ile inflammations, kutokana na zile inflammatory changes, mtu anakuwa anapata maumivu makali sana ya tumbo. Lakini pia watu huwa wanapata manjano kutokana na kwamba liver ikiwa inflamed, ikishapata inflammation huwa inakuwa inashindwa kufanya zile kazi zake vizuri, na miongoni mwa kazi za ini ni pamoja na kutengeneza nyongo. Kwa hivyo kutokana na athari ambazo zimesababishwa na virusi ambao vinasababisha hepatitis au kutokana na matumizi ya pombe ya muda mrefu au madawa kama paracetamol, yanaweza yakaathiri utendaji kazi wa ini. Kwa hiyo ini likajikuta haliwezi kutengeneza nyongo vizuri, matokeo yake ile nyongo inaenda katika maeneo ya ngozi na hapo mtu anaanza kuonekana ni wa njano. Lakini pia mtu anaweza akapitia hali ya kuwashwa kutokana na hii hali ya unjano au kutokana na ile hali ya manjano ambayo inakuwa imesababishwa au kutoka Lakini pia mtu anaweza kupitia hali ya kuwashwa. Hii mara nyingi huwa ni kwa sababu ya ile hali ya manjano. Kwa sababu ile manjano yatokee, maanake ni kwamba ile nyongo inaenda kukaa maeneo ya ngozi. Kwa hivyo ile nyongo huwa inasababisha miwasho mikali sana. Lakini pia watu huwa wanapitia hali ya kupata kichefuchefu, wakati mwingine kutapika. Lakini dalili nyingine, watu huwa wanakojoa mkojo ambao unakuwa ni wa rangi ya kahawia, wanakuwa wanakojoa dark urine. Lakini si hivyo tu, hata choo chao huwa kinakuwa kinaonekana rangi ya udongo. Na kama mtu atapata hii hepatitis au homa ya ini ya muda mrefu, huwa wanafikia hali ya kuanza kupungua uzito kutokana na kwamba wanakuwa wanapata kichefuchefu, wanatapika, wanapoteza hamu ya kula. Kwa hivyo wanakuja kujikuta wanakuwa wanapoteza Uzito. Lakini dalili nyingine pia, kama tatizo hili la homa ya ini litakuwa ni la muda mrefu, huwa linafikia hatua lile ini linakuwa kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo huwa wanapata shida za hepatomegaly. Na homa ya ini pia hii inaweza ikasababisha matatizo mengine ya mwili. Inaweza paka ikaenda kuathiri utendaji kazi wa ubongo, hasa hasa kama kulikuwa kuna kufeli kwa kuicontrol ule uzalishaji wa nyongo. Kwa hiyo nyongo inaweza ikatapakaa mwilini ikafika paka kwenye ubongo, inaweza ikasababisha ugonjwa ambao unaitwa hepatic encephalopathy, kwamba ni matatizo ambayo yametokea kwenye ubongo, lakini asili yake au chanzo chake ni kwenye ini, ambayo ini hilo limepata homa. Sasa baada ya kuziangalia hizi dalili za homa ya ini, hebu tuangalie ni vipimo gani ambavyo mtu inabidi afanyiwe ili kuweza kujua kama ana matatizo ya homa ya ini ama la. Kwa kipimo kikubwa zaidi ni kipimo cha kuangalia utendaji kazi wa liver au ya ini, kwa maana liver functional test, ambacho hichi kitaenda kuangalia zile enzymes au vimeng'enya ambao ndo wanahusika na kukamilisha kazi nzima ambazo zinafanywa na ini. So ALAT na ASAT tutaenda kuangalia hapo, lakini pia tutaenda kuangalia, tutafanya vipimo vingine kuangalia bilirubin, lakini pia vipimo vingine kuweza ku rule out infections nyingine. Kwa mfano wale watu ambao wanaweza kawa wameumwa malaria kwa muda mrefu au ile malaria kali, tunaweza tukafanya vipimo vya blood smear kwa ajili ya kuweza ku rule out malaria infections, ambapo pia inaweza ikawa ni sababu ya mtu kupata shida hii ya homa ya ini. Lakini pia vipimo vingine ambavyo vitatusaidia kuweza kufanya matibabu na kuweza kujiridhisha kwamba hatudili na kitu kingine chochote tofauti na homa ya ini tu. Vipimo vya ultrasound ya tumbo pia vitatusaidia na vipimo vingine vingi. Sasa kwa mtu ambaye ana ugonjwa huu wa homa ya ini, ziko namna ambavyo tunaweza kumtibu. Ziko dawa ambazo zitatumika katika kumtibu, na dawa hizi mara nyingi huwa ni dawa zinazotumika kutibu virusi. Lakini mbali na hivyo, tunayo matibabu ambayo menyewe yatakuwa yametarget zaidi kuimprove ule utendaji kazi wa ini na kuepusha mtu asije akapata complications ambazo zinaweza zikasababishwa na ugonjwa wa homa ya ini. Lakini mbali na hivyo, tunazo chanjo ambazo mara nyingi huwa tunazitoa kwa mtu ambaye bado hajapata ugonjwa huu wa homa ya ini. So tunazo vaccination kwa ajili ya hepatitis ambazo hizi vaccinations au hizi chanjo huwa zinatolewa katika awamu tatu. Kwa hiyo utachoma chanjo ya kwanza, utachoma ya pili, utachoma ya tatu. Na hizi huwa kuna namna yake ya kuzichoma. Utachoma chanjo ya kwanza baada ya kupima. Kwa hivyo kabla ya kuchoma chanjo unapima kwanza ili tujue kama homa ya ini unayo au hauna, kwa sababu wakati mwingine hiyo homa ya ini huwa ni asymptomatic, huwa haionyeshi dalili mapema, huwa inatulia, lakini ukipima huwa inaonekana. Kwa hivyo tunapima kwanza, ikigundulika kwamba hauna hepatitis au hauna homa ya ini, unapatiwa chanjo ya kwanza, then unakaa baada ya miezi 6 unachoma chanjo ya pili, then baada ya mwaka mmoja unachoma chanjo ya tatu. So lakini pia namna nyingine ya kujikinga au kujitibu ni kuhakikisha kwamba hauhusiki au unajiepusha na zile zote hali hatarishi ambazo zinaweza zikakufanya ukapata ugonjwa huu wa hepatitis, ikiwemo kuacha matumizi ya pombe kali ya muda mrefu, lakini pia baadhi ya matumizi ya madawa, kwa mfano kama paracetamol, matumizi holela, lakini pia kuhakikisha kwamba unajiepusha na issue kama toxins au sumu, ama tena zile tabia zote ambazo zinaweza zikakuweka katika uhatari wa kuweza kuambukizika na huu ugonjwa wa homa ya ini. Then baada ya hapo mama mjamzito pia anaweza akapata huu ugonjwa. So hata mama wajawazito pia huwa wanafanya screening katika ile kipindi chao cha kliniki ili kuepusha kwamba mama asije akamwambukiza mwanae ugonjwa huu wa hepatitis. Sasa ugonjwa huu wa homa ya ini jamani, ni ugonjwa ambao ni hatari hivi karibuni, umekuwa ukiwepo kwa asilimia kubwa na unaathiri watu wa rika zote, watoto, watu wazima, lakini pia hata wazee, wake kwa waume. Ugonjwa huu upo na ni ugonjwa ambao ni hatari, ni hatari sana, kwa sababu pia huwa unaweza ukapelekea liver likafeli, na wakati mwingine huwa unaweza ikahitajia kama ikiwa imeshafika katika state ya complications, inaweza ikahitajia mtu afanyiwe matibabu ya operation ya kuweza kuondoa hilo ini, abadilishiwe awekewe ini jingine. So mpaka kufikia hapa niseme asante kwa kunisikiliza. Karibu katika vipindi vijavyo. Mungu akubariki.